Habari zenu Wakenya wenzangu, kwa majina mi naitwa Rachel Karemi. Mimi nafanya kazi na kampuni ya Joymillers Limited ambayo ni kampuni inatengeza unga wa mahindi unaojulikana kama Raha Premium Maize Flour. Kwa jina lingine lenye linajulikana zaidi inaitwa Kavagara. Kisha tuko na unga wa ngano ambao unaitwa Raha Premium Home Baking Flour. Ni unga ambao unatengeza mahamri, chapati, keki. Ni unga ambao ni multipurpose. Ni unga ambao kila mpishi anafaa kuwa nao katika jiko lake. Tuko na unga ingine inajiita Joymax Maize Flour ambao ni grade 1, inajulikana kwa jina zaidi, inajulikana kama Mwivoko. Tuko na hizo unga tatu ambazo ziko na ubora. Si tunasema quality is our middle name. Tuko na chakula ya mifugo, tuko na Joymax Feeds ambazo tuna chakula ya kuku, ng'ombe, tuko na Chicken Duck Mash, tuko na Layers Mash, tuko na Growers Mash, tuko na Sow and Winner ambayo ni ya nguruwe, tuko na Dairy Meal, tuko na High Yield ya Dairy Meal ambayo hiyo ni ya ng'ombe wanaotoa maziwa. Tunatengeza mpaka maize jam, wheat bran, zote tuko nazo. Ubora wetu tukianzia haswa na Kavagara ambayo ndio premium yetu. Hiyo ndio iliyokuwa unga yetu ya kwanza ambayo ni maize flour, ndio inaitwa Kavagara Raha Premium. Kavagara ni unga ambao quality yake iko sawa. Ni unga mwepesi, mweupe vizuri, una ladha tamu na pia kutayarisha sima yako ama ugali wako wa Kavagara unachukua muda kidogo. Baada ya muda wa dakika 5 ugali wako uko tayari. Kuhusu unga wa Raha Premium Home Baking Flour, ni unga ambao kukanda ni rahisi. Wapishi wanasema ukisha ukanda ukiwekelea kwa kibao unatembea wenyewe, haulazimishwi wala haukusumbui, unakandika kwa wepesi. Ladha yake nayo ni ladha tamu, ni ladha ambayo ukionja huwezi kuwa. Ni unga nahimiza kila mpishi awe na unga huo wa Raha Premium Home Baking Flour, unga ambao unaitwa Joymax ama Mwivoko. Saa ingine unataka kukula sima, unataka kusikia imeshika tumbo vizuri, unatumia Mwivoko. Joymax Mwivoko ni grade 1, ni unga mzuri, kuiva unaiva kwa wepesi, alafu ladha yake ni ladha ya kuvutia na ladha tamu. Yes, kuna wakulima tuko nao hapa, ukiangalia kama hapa nikiongelea venye niko pwani, tukiongelea kuhusu wakulima ambao wako, tuko na wakulima wako Shanzu, Utange ambao wanatumia layers mash yetu na wako na ushahidi ya kuwa mayai yanatoka vizuri, hayavunjiki ovyo ovyo, ni mayai mazuri, na pia wanasema inafikisha baka wanapitisha ile asilimia walikuwa wanatarajia. Chakula yetu ya kienyeji mash ya Joymax, Joymax Feeds iko na kienyeji mash ambayo iko sawa kabisa. Kuna wakulima wanatuambia ya kuwa walikuwa wakinunua chakula ingine, kuku wao wa kienyeji wanaimwaga mwaga, wakienda kula pale wakidonadona wanasikia si ile kitu walikuwa wanatamani kupata. Lakini sasa hii wakulima wakitumia hiyo Joymax kienyeji mash kwa kuku wao, wanasema wanashinda kujaza katika lile kopo la kuku la kukulia, sababu linaisha kwa muda mfupi. Kuku wanaongeza uzito, kuku anakuwa sawa, hawaendi wakianguka anguka, sababu madini yetu yamebalansiwa vizuri. Tukiendelea tuko na Chicken Duck Mash. Chicken Duck Mash kunao wakulima tunaanza nao saa hii vile tumeingia huku, tumeingia pwani huu mwaka wa 2025 ndio tumeanzia huku, na kuna wakulima tulianza nao kuanzia Chicken Duck Mash, tumeendelea mpaka saa hii tuko kwa growers, na kuna wengine tulishukulia juu tukapata na layers, na wote wana ushuhuda ya kuwa chakula yetu iko sawa. Tukiangalia hata hapa kwenye tuko katika hii showground ya Mkomani ASK, tuko na mkulima anayetumia chakula chetu cha nguruwe kinaitwa Joymax Sow and Winner. Ako na ushuhuda mzuri ya kuwa anasema na nguruwe wake kuanzia wakiwa miezi 4 wanakuwa wamefikisha uzani wa kilo 50. Anasema wakifikisha miezi 6 ambao ndio kiwango yake ya kuchinja, wanakuwa wamefikisha hata kilo 60 to 65, 70. Kwa hivyo anasema less fat more meat. Kwa hivyo tunapendekeza kila mtu akaweze kutumia chakula yetu ya Joymax Feeds kwa ukulima wake. Hii kuingia show ya Mombasa ASK Mkomani ndio show yetu ya kwanza ya Joymillers Mombasa kuingia. Tumekuwa tukihudhuria show zingine, lakini haswa kwa Mombasa hii ndio mwaka wetu wa kwanza. Imetusaidia vizuri sana sababu tumeweza kukutana na wa consumers, retailers na hata wetu wengi ambao wanaikuwa wanaionea kwa TV bila kuipata. Lakini tunashukuru sababu wameweza kufika katika stadi yetu Na kujua unga wetu, wamepata hata kuonja chakula chenye kinapikwa kutumia unga wetu. Tumepika sima, wameonja, tumepika hiyo chapati, wameonja, tumepika mahamri, wameweza kuonja, tumepika mandazi na wameweza kuonja. Kwa hivyo tunashukuru sababu tumeweza kukutana na hao wanaotumia unga wetu na wakaweza kuonja. Tumeweza kukutana hata na wale customers walikuwa wanatamani kupata huu unga wetu. Sasa hivi wanajua vile wanaweza kutupata na kutufikia kwa urahisi.